Na kutokana na akili yake kubwa uwanjani, basi watu wakaamua kumpachika jina la AI. Katika ulimwengu wa soka wanamtambua kwa jina la Doi, lakini wengine wanapenda kumuita AI kutokana na uwezo wake wa kipekee. Safari ya nyota huyu ilianza katika zahanati ya Ipole mahali alipozaliwa mwaka 1999 ndio mwaka aliozaliwa huyu nyota wa Black Scorpion. Nikujuze tu kwamba hao mabwana wako mapacha wawili, na maana kwamba kuna Kurwa na Doi, wote wanakiwasha katika timu ya Black Scorpion. Mnamo mwaka 2010 Doi alikuwa tayari ameshaanza kuandika historia. Mapenzi yake na gozi la ng'ombe hayakuchelewa. Alianza kucheza mpira wa miguu akiwa na umri wa miaka 12 mnamo mwaka 2010. Doi alikuwa tayari ameshaanza kuwasha moto na kuonyesha cheche zake uwanjani. Hata hivyo, Doi hakuishia uwanjani tu, alihakikisha anapiga na soka darasani. Alihitimu masomo yake sekondari mwaka 2017 chini ya uongozi wa mwalimu Sam, ambaye huyo Sam leo ni kocha wake wa Black Scorpion, na kufikia mnamo mwaka 2021 akahitimu chuo na kurudi huo nyumbani Ipole. Hapo sasa ndipo alipokutana na mafundi, akakutana na jamaa mmoja anaitwa Jose Tantabo na mwingine anaitwa Boazi Mayanga. Kuhitimu kwake chuo kulifungua ukurasa mpya na wa kutisha katika tasnia ya soka. Hapo ndipo jina la Black Scorpion, nge mweusi, lilipoanza rasmi uwanjani. Toka alipoanza safari yake ya soka hadi hivi sasa, Black Scorpion amefunga jumla ya mabao 2000. Idadi hiyo ya mabao inathibitisha kuwa yeye sio binadamu wa kawaida, bali ni AI, mashine ya Black Scorpion, nge mweusi. Mgongoni anapendelea kuvaa jezi nambari 10. Na nitakujuza kitu pekee ambacho Black Scorpion imewahi kumsajili paka MC Mboneke. Najua utabisha. Sasa tusibishane, ninao ushahidi wa kukuonyesha kuwa MC Mboneke amewahi kuzima kabumbu katika timu ya Black Scorpion.